Hello na karibu katika day 8 ya 30 Days Challenge. Mimi ni Dr. Said Said. Kama wewe ni mgeni, basi nimeanzisha mchezo wa kucheza mimi na wewe. Kazi yangu ni kurekodi video moja kila siku kwa siku 30, na kazi yako ni kucomment chini kuniambia ni rekodi video gani. Na kama hujafanya hivyo mpaka sasa hivi, nataka ufanye yafuatayo. Jambo la kwanza, bofya subscribe pamoja na kengele chini ya hii video. Na jambo la pili, nataka ucomment kesho utapenda nirushe video gani. Kama comment yako ikipata likes nyingi, nitarusha video hiyo. Kwa hivyo katika video iliyopita, comment iliyopendwa, iliyopata likes nyingi ni comment kutoka kwa Bakari Musami, na amesema kesho elezea namna ya kuuza kupitia simu. Kwa hivyo katika video iliyopita nilizungumzia jinsi ya kuuza bidhaa ya bei ya juu ya milioni 1 au zaidi kila mwezi, na yeye katika video hii amependelea nizungumze namna ya kuuza kupitia simu. Lakini kabla sijaanza, nataka niseme kitu kimoja. Hapa nitasummarize kitu gani unatakiwa kufanya, lakini kama unataka detail na unataka kumaster, na kushauri jinyakulie program yetu ya Online Profits University. Ukijinyakulia humo kuna nakala mbili nimetoa. Nakala ya kwanza inaitwa Webull Formula, nakala ya pili ni 12 step formula, exactly maneno gani uzungumze katika simu kuweza kufanya mauzo. Okay? So bila kupoteza muda, vipi unauza katika simu? So kitu cha kwanza unatakiwa kuelewa, let's say una list ya watu ambao wanataka kuwapigia simu. Lengo sio kuuza. Lengo sio kuuza. Na unaweza ukashangaa, Dr. Said, vipi lengo sio kuuza? Mimi nataka kuuza katika simu na naambia lengo sio kuuza. The primary thing unatakiwa kufanya katika simu, kwanza kumqualify yule mtu. Huyu mtu anafaa kuchukua programu yetu au la. And here's the thing, this is the psychology ambayo nataka uwe nayo. Mara nyingi ukipiga simu kwa lengo la kuuza, yule prospect au yule lead unaipigia simu unamweka hapa na wewe uko huku, kuwa wewe unamuhitaji yule mtu. Unamweka juu kuliko yeye. Ukiwa na mindset hiyo, unaonekana uko desperate, unatamani kufanya yale mauzo. Ndio maana unashangaa, mbona kila nikipiga simu watu hawataki kununua? Lakini inatakiwa iwe kinyume chake. Wewe unatakiwa kuwa huku, ikisha huyu anatakiwa kuwa hapa. Ikisha katika simu, hata wewe unavyo communicate inabidi aone, na unamwambia kabisa, sikiliza, lengo la kukupigia simu ni kuangalia kuwa wewe unafaa kuingia katika program yetu. Ukiingia ikisha, kwa hivyo nitakuuliza maswali mawili matatu nione kama unafaa kuingia katika program yetu. Pili, kuwa sisi tutaweza kukusaidia kuweza kutatua tatizo lako ukiingia ndani ya program yetu. So unaona hapo kwa sisi unajiweka wewe uko juu, yeye unamweka yuko chini, na yeye atakuwa anajiuza kwako zaidi kuliko wewe unavyojiuza. So that is the mindset ambayo unatakiwa kuwa nayo. Na jambo la tatu, kitu ambacho unatakiwa kufahamu, mtu mwenye kuzungumza sana katika simu, huyo ndio mtu ambaye ana lose sana, huyo ndio mtu ambaye anapoteza. What do I mean by this? Kama mteja ataongea sana, manake yeye ndo atajisalimisha kwako. Kama wewe utaongea sana, manake wewe unaonekana uko weak. Mwenye kuongea sana anakuwa anaonyesha kisaikolojia unakuwa ni weak. Kwa hivyo kama wewe unafikiria natakiwa kujua namna ya kuongea kuuza, you are perfect, you are wrong kabisa manake. Hutakiwi kujua, hutakiwi kuzungumza sana kuweza kuuza. Unatakiwa kusikiliza sana na kuongea kidogo. Okay? Baada ya kuzungumza hayo, sasa what do you do ukiongea katika simu? Sitoelezea exactly maneno gani unazungumza, kwa sababu kama unataka kujua hivyo, jinyakulie program ya Online Profits University. Chini ya hii video nimeweka link ya pili, na kuna special offer sasa hivi. Kwa hivyo bofya hiyo link, lipia leo. Pesa ndogo kabisa, unaweza ukalipa hata sasa hivi. Okay? Haya, so katika simu kitu gani unataka kuestablish? So jambo la kwanza tumesema unataka kwanza kumqualify. Kuna maswali unauliza kujua kwa huyu mtu anafaa kuingia katika program au hafai, au kununua bidhaa au huduma yako. Kwa mfano kama sisi tuna criteria fulani, mtu mwenye sifa 1, 2, 3, 4, 5, mtu akiwa anazo hizi sifa Then tunajua huyu mtu atafaidika na programu yetu. Kama hana hizi sifa, wala hatuuzi wala hatupotezi muda, na tunamwambia kabisa kuwa tunatamani uingie, lakini kutokana na majibu ulionipa inaonekana hii program si kwa ajili yako. Tunakuwa wazi wala hatufichi. Okay? Na tunakuwa na list ya watu wengi, ikisha katika wale watu wengi hatutaki wote walipie, tunataka baadhi ya watu walipie. Okay? So kwa mfano sisi tunauza program ya kuwasaidia watu kujenga biashara za kitaalamu. So kwanza tunataka kujua huyu mtu anataka kujenga biashara ya kitaalamu au la. Kama hataki, hafai. Okay? Kwa nini umejaza form? Kwa nini umetaka kupigiwa simu na sisi? Tunamuuliza. Kwa sababu ulikuwa unataka kuanzisha biashara. Okay? Unayo biashara au huna? Sina biashara. Na unataka kufanya biashara gani? Nataka kufanya biashara ya kitaalamu. Akisema hivyo tunaendelea. Kama akisema nataka kuuza, kufungua duka kuuza nguo, naambia unfortunately sisi hatuwafundishi watu kufanya commodity business. Of course mwanzo huwa tunampa video aangalie kuweza kujua commodity business ni nini na biashara ya kitaalamu ni nini kabla ya kumpigia simu. So kunakuwa na information tunampatia kabla ya kumpigia simu. Lakini akishathibitisha kuwa anahitaji kuanzisha biashara ya kitaalamu, then sasa ndo tunaendelea kumuuliza maswali. Na lengo la kumuuliza maswali ni nini? Lengo la kumuuliza maswali ni kumjengea clarity kuwa yeye tuseme yuko hapa na tunataka kujua anataka kuelekea wapi. Ikisha tunajenga clarity ya hapa alipo na clarity ya huko anakokwenda. Ikisha tunamjengea daraja kutoka hapa alipo mpaka huko anakokwenda, na hiyo daraja ndiyo program yetu. Sijui nikisema hivyo, I hope unanielewa. Labda nikupe mfano. Kwa hivyo mtu anaweza kusema, tunaweza tukamuuliza, kwani wewe sasa hivi unaingiza kipato cha shilingi ngapi? Okay? Sasa natoa mfano kwa business yetu kwa sababu sisi tunasaidia watu kuingiza kipato kikubwa zaidi. Anaweza akaniambia mimi sasa hivi naingiza labda 500,000 kwa mwezi. So kama wewe unawasaidia watu kupunguza uzito, utamuuliza kwani sasa hivi uzito wako ni kiasi, una uzito wa kilo ngapi? Okay? Then baada ya kumuuliza hivyo, then so tunaanza kuchokonoa ile sehemu alokuwepo. Tunataka awe na clarity ya kufa mtu. Kwa nini unaingiza hicho kipato? Unafanya nini? Okay? Mimi nafanya biashara. Biashara gani? Nafanya biashara labda ya vipodozi. Okay? Kitu gani kinakuzuia wewe kuingiza, na unataka kuingiza shilingi ngapi tuseme? Akasema nataka kuingiza milioni 3. Kitu gani kinakuzuia wewe kuingiza 3 million? Kwa nini usiingize 3 million? Nimejaribu nimeshindwa. Umejaribu nini? Nimebandika tangazo. Umebandika tangazo wapi? Umebandika tangazo vipi? Gharama yani umepata leads wangapi? Umefanya nini kujaribu kuuza? So tunamuuliza a lot of high quality questions, maswali a quality, ili aweze kupata clarity. Du, kumbe natakiwa kufanya hivi, kumbe natakiwa kufanya vile, ndio maana naingiza kipato hichi. Ndio anaona da, kumbe ndio maana niko hapa. Then sasa tunaenda huko tunaita peponi, heaven, mbinguni. Hapa yuko motoni, anataka kwenda mbinguni. Sasa huko mbinguni ndo tunamuuliza unataka kuingiza shilingi ngapi? Nataka kuingiza 3 million. Kwa nini unataka kuingiza 3 million kwa mwezi? Kwa nini usibaki unaingiza hiyo hiyo 500,000 kwa mwezi? 3 million itabadilisha nini katika maisha yako? So we ask a lot of questions. So kwa huo mfano utamuuliza unataka kuwa na kilo ngapi? Mimi sasa hivi labda na kilo 80, nataka kuwa na kilo 65. Kwa nini unataka kuwa na kilo 65? What will it change katika maisha yako? Usipoingiza kilo 65 je, itakuwaje? So unamuuliza kuhusiana na hiyo heaven yake. Kwa sababu nitapata confidence, watu watakuwa hanidharau. Sasa unaanza kusikia yale maneno. Kwa hivyo watu wanakudharau. Okay? Are you ready kubadilika sasa hivi? By when unataka kubadilika? So there's a lot of questions ambazo unamuuliza ambayo itajenga clarity kati ya huku na huku. Okay? Then sasa tunataka kujenga daraja. Okay? So ushamwambia, then unatoa summary. Okay, kutokana na hayo unaniambia wewe uko hapa na unataka kufika hapa. Sasa kwa bahati nzuri tunayo program ambayo itakusaidia kuweza kufika huko. Kwa mfano, then unaanza kutoa mifano ya shuhuda ya watu ambao uliwasaidia hapo alipo. Kwa mfano, kuna mtu alikuwa kama wewe, alikuwa hivyo hivyo, then tukamsaidia tukafanya 1 2 3 na sasa hivi yuko hapa. Na mwingine ukatoa shuhuda kama 2 3, however you can share. Okay? Then of course hapo then unafanya closing. Okay?
Na kama unataka kujua namna ya kufanya closing na nini, jinyakulie program ya Online Profits University, nimeweka katika link ya pili iliyokuwepo chini ya hii video. Utajifunza exactly namna ya kufanya closing. Kuna maswali ya msingi unatakiwa kuuliza kuweza kufanya closing na kuweza kufanya mauzo. I hope umeenjoy hii video. Kwa hivyo hakikisha una comment chini kunaambia video gani utapenda ni rekodi kesho. Take care and have a good day. Peace.